Wanda, mambo?
Poa, habari yako?
Safi tu. Fabi, huyu anaitwa Wanda.
Okay.
Ni mchumba wangu. Hivyo kuna baadhi ya process nazimalizia, nikishazimaliza tu namuoa.
Ah. Sawa, nashukuru kumfahamu. Lakini kama sijakosea, huyu ndio yule mwanamke wa yule jamaa ambaye anaishi naye pale nyumbani, Bwana Kapela. Na huyu mwanamke tushawahi kukutana naye mara kadhaa. Alikuwa anamkana sana mume wake kwa ajili ya mwanaume mwingine.
Wewe, mimi sio huyo uliyemuona.
Ni wewe, nadhani sijakosea.
Fabi, mimi nadhani utakuwa umemfananisha, maana mwanamke mmoja hawezi kukubali kuolewa na wanaume wawili, halafu hapo hapo akubali tena kuolewa na mwanaume watatu. Hivi katika maisha yako na umri huu ulishawahi kuona mwanamke yeyote kuolewa mitala?
Hata mi nashangaa. Kwani we ni wa wapi? Watu huwa wanafanana eh? Upo mchumba?
Yes.
Baadaye.
Ah, poa, tutawasiliana mama.
Chumba vipi tena? Mbona hai hai hivi? Wapi? Mbona haraka sana?
Mimi naenda nyumbani, kaka amenipigia simu sasa hivi, ana shida.
Sasa vipi sasa kuhusu swala letu la ndoa? Maana siku tukuzungumza vizuri.
Ni kweli, lakini tutaongea. Hata mi natamani kuolewa leo kesho, lakini nawahi sasa.
Mimi mnanichelewesha. Mimi nataka niwe na sherehe unajua. Na vipi kuhusu swala mahali nimpe nani? Mwishoni tazila mahali, haziwezi kukaa ndani hela.
Ah, basi hapo utakuwa unipendi. Usifanye hivyo, hiyo mahali usile, ila mi tutaongea. Mi sasa hivi namuwahi kaka.
Kaka yako na wewe. Basi nipe namba nimpigie nimwambie asikilizie kidogo na mazungumzo na wewe.
Eh, baadaye bwana.
Haraka au utafikiri anaenda kwenye hawa mama.
Fabi, unajua wewe ni ndugu yangu bwana. Sasa haya maneno uliyotamka hapa kwa kiasi fulani yananipatia mawazo sana. Najaribu kufikiria hivi inawezekana vipi mwanamke aliyeolewa na ndoa yake akakubali tena kuolewa na mwanamume mwingine. Kitu kingine kinachonipatia mashaka zaidi ni kwamba maneno yako uliyoyaongea na matukio yaliyokuja kutokea pindi na kukutana na huyo mwanamke, kuna kauhusiano fulani hivi kanajengeka hapo, kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa nazungumza naye kuhusiana na masuala ya posa, lengo nipeleke posa nyumbani kwao. Ushaona? Sasa nilivyomwambia swala la kupeleka posa kwao, akaniambia kwamba bwana, hakuna kwa kupeleka posa, posa atapokea mwenyewe. Sasa hapo kwa kweli pananitatiza sana, pananitatiza kupita maelezo. Sasa mimi ningeomba kitu kimoja ndugu yangu, ili nisije nikaingia mkenge, ni bora uniweke wazi kama hili jambo lina ukweli, ni bora uniambie kabisa kwamba bwana Nibra, hili jambo lina ukweli 100% ili mimi nipate kuelewa zaidi.
Nadhani unanijua vizuri. Sijawahi kukuangusha wala sijawahi kukudanganya kwa chochote kile. Hili jambo lina ukweli. Yule mwanamke ndiyo mwanamke wa Kapela na ndio mwanamke ambaye Kapela kila siku ananizungumzia. Kapela alikuwa anaishi naye huko kijijini kwao. Alimtuma huko Dar es Salaam kuja kuuza mazao pamoja na mifugo, I think like that. So baada ya hapo yule mwanamke hakurudi tena. Ndio kitendo ambacho kimemtoa Kapela huko na kuja mpaka huku kwa ajili ya kuja kumtafuta yule mwanamke.
Sasa inawezekana vipi? Au hata wewe mwenyewe ukifikiria tu katika mafikirio ya kawaida hivi, ulishawahi kuona wapi mwanamke akaolewa na wanaume wawili au akawa na ndoa mbili au tatu? Ulishawahi kuona wapi katika maisha yako? Au atakuwa na lengo gani hasa katika maisha haya ambayo anayaanzisha sasa hivi? Sasa nikija kuhusianisha na maneno yako na unaniambia sasa hivi kwamba ni mwanamke wa Kapela, hapo kidogo kuna walaki, nashindwa kujua imekuwaje kuwaje mpaka anakubali kuolewa na mimi wakati tayari ana ndoa yake.
Sitaki kukuaminisha sana na uniamini mimi kwamba ndio mkweli wa hili. Ila chunguza mwenyewe utajua kila kitu. Jambo jingine, nadhani umenielewa kile ambacho nimekwambia. Kwa hiyo nikutakie mchana mwema. Baadaye.
Basi fresh ndugu yangu.
Poa.
Kiukweli hili jambo linanitatiza sana. Yaani lakini anyway, mimi naamini nitajua nini cha kufanya. Acha nione mwisho wake utakuwaje. Yaani haiwezekani mwanamke haolewe ana ndoa yake, alafu hapo hapo tena anakuja kutaka ndoa na mimi. Sijajua kwa kweli. Nitaona na nitajua kwa nini anafanya hivi.
Nasikia unataka kuolewa na mtalaka wangu. Sasa sikia nikwambie, yule sio mwanaume wa kukuoa. Atakuharibia sana. Ana maneno machafu, ana gubu, bila kusahau ana wivu sana kama vile kayumba yeye. Atakuharibia maisha yako na malengo yako tu.
Kachumbari, wakati wewe unasema cha nini wenzako tunawaza tutakipata lini. Sawa. Mimi nataka niicheze ngoma. Nione utamu wa usewe unavyokuwa. Sawa. Alafu kingine, hakuna ambaye ataniachanisha na mwanaume ambaye anataka kunioa. Cha pili na cha tatu, nimempenda hivyo hivyo hata ikiwa na madhaifu yake.
Kumbe na wewe ndio wale wale tu wa shamba wa maisha. Mimi nakupangilia misondo kwa faida yako na wewe unajishebedua. Kumbe na wewe ni mbwambwa chuzi juu tu.
Bebe mwana mihayo.
Kaka. Eh? Wewe uizile nana lokono.
Bebe nisile ntena miechi haha.
Eh?
Mimi nimekuja kumtafuta huku mwanalemi mke wangu. Alikuja huku kuuza mifugo na nafaka tupate pesa kidogo, lakini hajarudi.
Ah, kumbe ulioa. Maana mimi kipindi nipo kule ulikuwa bado uko single. Kumbe nilivyoondoka ulioa.
Ni kweli kabisa. Mimi bana, baada ya wewe tu kuondoka, sawa, mimi nikaamua nioe na nimeoa sasa hivi nina mke, ndugu yangu.
Ah.
Nilichoka kukaa single.
Ya, ni kweli. Mimi nadhani hakitoharibika kitu chochote kwa sababu mimi niko hapa mjini, mimi ni mwenyeji. Kwa hiyo tutamtafuta mpaka tutampata shemeji.
Sasa lolo unene na kuikala kahakabehi fulani aho giki kalitanwa kafabi kafabikani ulebona kanakaa kwenye linyumba likubwa likubwa hivi, yaani ukipita hapa unaenda kulia hivi, alafu unaenda tena kushoto, alafu sasa ndo unatokea barabarani. Pale barabarani pale mbele kuna nyumba kubwa ya vioo ile na fensi, ndo humo humo nakaa kale kana roho nzuri kalioa wake hao, alafu kakamwacha mmoja kakaoa huyu mmoja.
Ah. Basi na maana mtago na mwenyeji nitafika tu pale, nitapaulizia nitafika.
Ulebona hakuna shida.
Hakuna shida kabisa, mimi nitafika pale.
Sawa.
Sema sasa na mimi bwana nilitafuta mchumba nikapata, ni huko huko kutoka nyumbani. Nataka sasa nioe. Na mimi nimechoka usingo singo hauna raha yoyote kabisa.
Hii bebe ametokea nyumbani kabisa Mwanza gete
Kwa nyumbani kabisa. Mwanza kabisa kule kule Mwanza kati.
Igogo no Kilumba.
Kilumba.
Ah, Kilumba.
Eh. Sasa akafabikani kakoisa kalihona kwa winga.
Ehe, tuleta libukombi tale libu ehe, tulebalalika na ba Diamond na ba Alikiba.
Leo kompitale. Mbosso atakuwepo.
Ehe,
Huyo nani Mbosso, nani yule umesema kani Fabikani atakuwepo.
Fabika na ba Fabikani na mwaliho Mbosokani na mwaliho basomo abe nabo.
Alihonawe pale chai nao. Na nani huyu nani ulipo na yetu mwalike, naona kama ana vifu na nani.
Ah, Willy Paul hapana, au tumwalike tu.
Eti hatumwalike tu kwa sababu sana anakuja tu kula naondoka.
Ah, hakuna shida, tutamwalika.
Hamna shida. Tutamwalika hamna shida.
Sasa Lulu, hata mimi mpango wangu nikimpata mwanalemi siondoki nyumbani, nitakaa hapa hapa da, yaani tutakomaa na jiji la da.
Kutafutia maisha hapa hapa.
Hakuna kuondoka.
Unajua hapa mjini unaweza kaondoka tunasikia wenzao wameshapata pesa. Kwa sababu huu mji una hela nyingi. Ila zinalipuka tu nashangaa vu kama ni wachimbaji wa dhahabu.
Chikofurumaga.
Kwa hiyo dola wenga wikutagio katuswaga. Ndio maana mimi niko hapa mjini na muda niko hapa.
Ene ngosha. Alafu mimi nilijua labda ukija mjini huku pengine labda kichwa chako kitakuwa kimenenepa, lakini bado kiko vile vile.
Vile vile bwana, ila akili zimo bwana.
Hebu.
Zimo.
Kweli zimo ndugu yangu.
Kwa hiyo ndo mayololo.
Na hele okaya. Bengwe.
Sawa sawa lolo.
Okolaga ke ha unang'aa.
Maisha si unajua hapa mjini. Maisha tumekuja kutafuta, tumeshazipata hela.
Ulikuwaga mweusi sana.
Wala.
Judy, kuna mtu anakupenda sana ila anashindwa kukwambia.
Ananipenda kivipi yani? Na kwa nini aogope kuniambia?
Anakupenda wewe mwanamke wake, ila yeye ameshindwa kukwambia kwa sababu anakuonea aibu. Yuko tayari kwa chochote kile utakachomwambia.
Mwambie aendelee kuniogopa hivyo hivyo, maana mimi najiheshimu na namheshimu mume wangu. Kwani mimi ni mke wa mtu sasa? Nimeridhika na kila hali ambayo anayo mume wangu.
Kachumbari, kwa nini unataka kuingilia ndoa ya watu na ushaachana na ule mwanaume?
Sikia Pamela, nikwambie. Haiwezekani awe mwanamke mwingine hali ya kuwa mimi nilomvumilia kwa shida zake, tabu zake, raha, wivu na gubu lake nipo. Hili swala siwezi nikalifumbia macho. Ungekuwa ungeweza.
Ila wewe mwenyewe ndio kutulia kwenye ndoa yako. Ndio maana akakupa talaka. Kama anataka kuoa, mwache awe yule mwanamke ambaye anampenda. Kwa nini unataka kumzibia mwenzio riziki? Mbona wanaume wapo wengi sana hapa duniani? Si utafute mwanaume mwingine akuoe.
Sikia nikwambie Pamela, mimi niliingia kwenye ndoa. Sijui unaelewa. Alafu uchungu wa talaka na ufahamu. Hivyo unataka nionje na uchungu wa kuolewa mwanamke mwingine? Iko kitu siwezi nikakivumilia.
Dada, najua mnapata shida sana wewe na kaka mnanisomesha. Na mnatumia nguvu nyingi sana. Inafika wakati mnashindwa kufanya mambo yenu ya msingi. Kwa sababu mimi nisome tu.
Ni kweli Leila, lakini usijali mdogo wangu. Hilo ni jukumu letu sisi kuhakikisha wewe unafikia ndoto zako. Afu nikwambie kitu ambacho unaweza ukawa haukifahamu. Baada ya baba na mama kufariki, mimi na kaka ndo tulibaki na jukumu la kukulea wewe pamoja na Judy. Na usijioni labda sisi tunaumiza kichwa kwa ajili yako tu. Hata Judy uko chini ya uangalizi wetu. Hivyo ni vile tu Judy aishapata mwenzake na ameshaolewa. Ila kwa wewe mdogo wangu, tutapambana kivyovyote vile, mimi na kakaangu, Ili mradi usome utimize ndoto zako, na pale ulipotaka kufika utafika. Cha msingi, elekeza akili yako sana kwenye masomo. Usijali kuhusu kupambana kwetu sisi kwa ajili yako. Jali kuangalia masomo yako. Dada yako nipo, kaka yako yupo, tutakusimamia. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, ila naomba niombe kitu wewe na kaka Maganga. Naomba mwache kila kitu juu ya masomo yangu, badala yake mnitafutie mwanaume sahihi kwangu wa kunioa tu, maana kichwa changu kwa sasa hakiingizi chochote kuhusu masomo.